Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kwamba mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, inawezekana imefikia hatua kwamba unaona kuna sababu ya kuchoka kumtafuta Mungu au kuna sababu ya kuacha kufuatilia mafundisho ya kimungu, au unaona kabisa kuna sababu ya kuacha Injili, kuacha utu wema, kuacha kuomba, kuacha kutoa misaada, kuacha kufanya vitu vyote ambavyo vinampa utukufu Mungu, kwa sababu unahisi kwamba kuna hofu kubwa kwenye safari yako ya kumtafuta Mungu, na unaona ni kama haupati majawabu, ni kama mambo hayaendi, ni kama haupati. Lakini leo nataka nikwambie, usichoke, usikate tamaa, usifanye kitu chochote ambacho kitakuondoa kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu ya haya mambo 10 ambayo naenda kukuelekeza yatakayokusaidia kwamba Mungu amekuandalia mambo makubwa. Lakini kabla ya kuiangalia, nataka nikufundishe kwa kupitia haya maneno kwanza, maandiko matakatifu kutoka vifungu hivi viwili vya Biblia, Wagalatia 6:9 na Wakorinto wa kwanza 9:24. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambiaje? Wakorinto wa kwanza sura ya 9:24 anakuambiaje? Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Kwa kumbe kwenye safari hiyo hiyo ya mbio wapo wengi wanapiga mbio. Kwa hiyo unachotakiwa ni kutochoka, kutokata tamaa na kutokubali kuacha kufanya. Lakini pia nataka nikuoneshe jambo lingine, neno moja kutoka kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9, nataka nikuoneshe kitu cha maana hapa. Anakuambiaje? Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Inawezekana umechoka kweli, unaona unajitoa, unawasaidia yatima, wajane, umeacha mabaya yote, unajituma, unapambana, unaomba sana, lakini majawabu ya maisha yako hakuna. Mungu leo anakutia moyo, anakuambiaje? Usichoke kutenda mema, kwa sababu jua wakati unakaribia ambapo hautozimia moyo tena na utafanikiwa kuliko kitu chochote hapa duniani. Sasa nataka nikufundishe sababu 10 kwa nini usichoke, kwa nini usikate tamaa, kwa nini usijione mnyonge, kwa nini usihisi kama Mungu kakuacha. Sababu ya kwanza kabisa ambayo lazima ujue ni ambayo itakufanya usiache, ni usiache kwa sababu unachokifanya kwa sasa, Unachokifanya kwa sasa kina thamani kubwa mbeleni. Hata kama muda mwingine leo huoni, hujui, haupati matokeo, lakini thamani inayoingia kwenye maisha yako ni kubwa sana. Lakini pia lazima ujue kwamba unachokifanya leo kichanya kinaathiri maisha yako, yaani utaathirika kwenye in a positive way. Lakini kitu cha pili, kwa nini usiache? Usiache kumtafuta Mungu, usiache kumwabudu, usiache kutoa sadaka, usiache kuishi maisha matakatifu. Ni kwa sababu gani? Cha pili, kuna siku utafanikiwa na kupata mpenyo. Hicho kitu lazima ukijue, kwa sababu Mungu anakuambia na nitajibu kwa wakati wake. Ina maana Mungu ameshasikiliza, anachohitaji ni kuona, je, wewe ni mvumilivu? Kwa leo ukionyesha kweli yes God I can, nakupa uhakika hata leo leo dakika hii utapata majawabu kirahisi. Lakini sababu ya tatu ni kwa sababu kila unachokifanya kwa upendo, hicho jua unaweka mbegu kwa ajili ya uzima wa milele. Hicho kitu lazima ukijue. Hicho kitu lazima ukijue. Lakini kitu cha nne ni kwamba usiache kwa sababu unapokuwa mwaminifu kwa Mungu, jua hapo ndipo Mungu atakutendea mambo makubwa. Mungu atakufurahisha. Ndio maana anakuambiaje kwamba pasipo na imani huwezi ukamfurahisha Mungu. Kwa hiyo anahitaji usikwiti, ubaki kwenye resi, kwa sababu hiyo ni imani, na imani humpendeza Mungu kwa sababu anakupa uhakika. Lakini cha tano, usiache kwa sababu gani? Unapoacha ina maana utashangaa ile pointi ya maisha yako ambayo ulikuwa unaifanyia kazi haitoweza kuendelea. Ina maana utastaki, hautoweza kufika popote pale tena.
Lakini sita, unapoacha siku zote unajikuta baadaye unakuja kujutia yale maamuzi, kwa sababu utakuwa unapita maumivu makali sana kuliko ungevumilia. Kwa kumbe kujuta huwa ni kunaumiza sana kuliko ungeweza kuvumilia na ukaja ukaachana kile kitu. Lakini saba, kwa nini usiquit? Kwa nini usiache kumtafuta Mungu? Ni kwa sababu siku zote Mungu alisema kwamba dunia nzima lazima injili ienee. Dunia nzima, kila makanisa lazima injili. Kwa hiyo unapoacha, ina maana kama ni kuhudumu, kama ni kanisa, kama ni muumini, kama ni mtu ambaye unamtafuta Mungu, unapoacha ina maana wewe umejitenga kwenye ufalme wa Mungu. Lakini kitu cha nane, lazima ujue kwamba usiache. Kwa nini? Hautengenezi kwa ajili yako mwenyewe, unatengeneza kwa ajili ya kizazi chako mwenyewe, kwa sababu Mungu huwabariki wale watiifu mbele zake na kizazi na kizazi. Ndio maana Mungu akilaani hakulaani wewe tu, analaani hadi kizazi cha nne. Kwa hiyo na wewe ukiwa ni baraka leo, ina maana hata kizazi cha nne chote kitakuwa kimebarikiwa. Lakini tisa, kwa nini usiache? Kwa sababu siku zote ukweli unapatikana kwa Mungu, na ukweli siku zote utakupigania mpaka ufanikiwe. Kuna watu wengi watakuja ambao si wenye haki, watatenda mambo mabaya juu yako, watakunenea mabaya, watakufikiria mabaya, na mwingine watahisi kama wewe unafaa kufa, lakini mwenye haki anasema, mwenye haki wangu ataishi kwa amani, amini kwa imani. Unachotakiwa wewe ni kutokuwa na mashaka na kuamini hakika Mungu yupo anakupigania hata kama huoni. Lakini 10 na mwisho, usiache kumtafuta Mungu, usiache kueneza Injili, usiache kutafuta uso wa Bwana, usiache kutoa sadaka, usiache kujitoa kwa Mungu, usiache kuwasaidia yatima na wajane, usiache kusamehe na kuachia, usiache kuwaombea maadui zako. Kwa nini? Kwa sababu siku zote majaribu ni mtaji wa kupima imani yako. Majaribu ni mtaji wa kuongeza imani yako, lakini pia kukaribisha utukufu. Ndio maana Yesu Kristo aliposhinda jaribu kwa shetani, amekuwa ni mwokozi wa ulimwengu. Musa aliposhinda jaribu, chukulia mfano akina Ibrahimu ameshinda jaribu, wakina Abednego, wakina Meshaki. Chukulia mfano wakina Yusufu. Kwa hiyo kumbe na wewe jua unapopitia changamoto, jua Mungu yupo anakupika, yupo anakutengeneza, yupo anakuchonga ili uje uwe ni bora kuliko awali. Kwa sababu maandiko yameweka wazi kwamba ili mbegu izae tunda, izae matokeo, ilete matunda mengi, lazima kwanza ife, izikwe, alafu baadaye ichipue. Na wewe leo usiogope, wewe ni mtu mkuu na utafanya mambo makubwa kirahisi sana. Namwona Mungu akitenda jambo, namwona Roho Mtakatifu akishuka kwenye maisha yako, naona Roho Mtakatifu akikuzingira, naona Roho wa Bwana, naona malaika wa Bwana akikuzingira. Usiogope jambo lolote hapa duniani. Umeumbika kutawala, kumiliki na kufanikiwa na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Usiogope jambo lolote.